Ujumbe wetu wa wiki hii unasema alinyenyekea ili sisi tuinuliwe. Kwa hiyo jamani, naomba picha ulionayo, kama unawaza habari za Yesu kuzaliwa, halafu wakati huu katika mawazo yako una wazo la katoto kachanga ambako kamelala kwenye holi la kulishia ng'ombe, naomba nianze kuibadilisha kwanza fikra hiyo. Nianze kubadilisha kwanza mtazamo huo kwamba hatuendi kusherehekea katoto kachanga kalikobebwa mkononi mwa Mariamu. Tunamsherehekea mwanaume ambaye amekwisha kushinda kila kilichotakiwa kushindwa ili tupate wokovu. Ni muhimu tuadhimishe tukio hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii ni wiki ambayo tunakwenda kusherehekea mwanaume ambaye siku alipokuwa anaamua kutoka mbinguni, kuondoka mbinguni aje duniani, alikuwa anafahamu kwamba haendi kutalii. Alikuwa anafahamu kwamba haendi tu kuponya magonjwa halafu arudi mbinguni. Alikuwa anafahamu kwamba haendi tu duniani kuhubiri na kufundisha halafu aondoke arudi. Hapana. Alikuwa anaondoka mbinguni ili auvae mwili, iwezekane kuja duniani na kufa msalabani ili wanadamu waokolewe. Kwa tunachokisherehekea siku ya Christmas ni ukombozi. Ukombozi hatuusherehekei siku ya Pasaka tu. Tunausherehekea siku ile ambayo Yesu aliamua kujitoa kwa kupenda kwake kwamba sasa ninakwenda kuvaa mwili ili iwezekane wanadamu wenye mwili kuniona na kunisikia, lakini hatimaye kunipeleka msalabani ili ukombozi upatikane kwa mwanadamu. Na ndiyo maana tunasherehekea. Kwa hiyo kimsingi, kama Yesu angekuja duniani halafu atembee, atende mema, azunguke hapa na pale, atuponye magonjwa yetu, azunguke hapa na pale, afundishe huku na kule katika masinagogi na katika miji mbalimbali, na baada ya kufanya hayo na kulisha watu mikate na samaki, aondoke aende mbinguni, angeishia kufanya hivyo, bado kuja kwake kusingekuwa na faida na tusingekuwa na sababu ya kusherehekea leo. Amina. Tusingekuwa na sababu ya kusherehekea leo. Kwa hiyo kinachotufanya tusherehekee ni kwa sababu ile safari aliyoianza akatoka mbinguni akaja duniani, hatima yake ilikuwa ni kwenda msalabani ili ukombozi upatikane. Alinyenyekea ili sisi tuinuliwe. Amina. Amina. Alinyenyekea ili mimi niinuliwe, ili wewe uinuliwe. Sasa siku ya leo tunapoianza semina yetu, ninaomba tuanze, maana tunapozungumza kwamba alinyenyekea, tunataka tutazame kwani alikuwa wa namna gani? Kwani alikuwa wapi? Kwani ilikuwaje? Alikuwa na hali ya namna gani? Mpaka leo tunasema kuja kwake duniani kwa njia ile ya kuzaliwa ilikuwa ni kunyenyekea. Kwa tutaanza kwa kuutazama uungu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuwa na maandiko matatu ya muhimu ya kuyatazama, japo yapo mengi sana yanayouzungumzia uungu wa Kristo, mengi sana. Ukitaka kutafuta evidences, ukitaka kutafuta uthibitisho wa kibiblia ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, basi unavyo vingi mno vithibitisho. Unayo maandiko mengi mno yanayomthibitisha Yesu Kristo kuwa ni Mungu. Lakini nimesema tuangalie maandiko matatu kwanza. Tutaanza kwa kuangalia kitabu na andiko maarufu sana kutoka kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza. Tutaanzia mstari wa kwanza. Hili ni andiko ambayo ni maarufu sana katika kuzungumzia uungu wa Kristo, the deity of Christ au the divine nature of Christ. Injili ya Yohana sura ni ya kwanza kabisa.
Inaanza kama fumbo fulani hivi, lakini ukisonga mbele zaidi unapata nafasi ya kuelewa. Basi kabla sijayasoma maandiko hayo, hebu nimuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tumekusanyika jioni ya leo watoto wako kwa neema yako na kwa upendo wako. Wewe Bwana, imekupendeza ya kwamba wiki hii tunaposherehekea ukombozi wetu kwa kukumbuka vile ambavyo Yesu Kristo alikubali kuchukua mwili, akaja katika mfano wa mwanadamu, akazaliwa kupitia tumbo la mwanamke na akaja duniani, e Bwana, ili sisi tupate wokovu. Kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Na tunaposherehekea jambo hili, tumetamani kuketi miguuni pako tujifunze. Naomba sasa Roho wako Mtakatifu, yeye aliye Roho mwema, ambaye maandiko yamemsema ya kwamba atakapokuja atatutia katika kweli yote, tena yeye atatukumbusha yale yote ambayo Yesu Kristo ametufundisha. Naomba Roho huyo akapate kututia nuru macho ya mioyo yetu na fahamu zetu, ili tuweze kuyaelewa haya ambayo umekusudia kutufundisha siku ya leo, lakini pia katika siku zote tatu tutakazokuwa katika semina hii ya Christmas. Tunajiweka mikononi mwako, nami mtumwa wako nitumike tena kama chombo mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo omba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitaanzia hapo kusoma halafu tutaendelea. Maandiko yanasema, kama umefika, tumefika hapo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nayo nuru yang'aa gizani. Samahani, nirudie mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru kamili, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 9, kulikuwa na nuru halisi. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Niishie hapo kwa sasa. Nimesema ni kama fumbo kidogo, maana ikianza tu kwa kusema hapo mwanzo alikuwako neno au kulikuwako neno, wengi tunaweza kujua ni neno kwa maana ya maandiko. Lakini kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, hata ile herufi ya kwanza ya neno ni herufi kubwa ambayo tunasema ni proper noun, ni jina ambalo ni jina maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jina maalum, haizungumzii neno kwa maana ya maandiko, inazungumzia neno kwa maana ya Kristo, kwa maana ya Yesu Kristo. Maana hata maelezo yake yanasema kwamba huyo neno, haisemi hilo neno, inasema huyo neno, ikimaanisha ni nafsi hai. Si Kiswahili chetu ndio kinatuonyesha hivyo jamani. Nikija hapa nikasema, nikamzungumzia Mama George, alafu nikasema hicho, nyie mtaona kuna ni mtu huyo, kitakuwa ni kitu ambacho hakina uhai. Hata nikisema hilo, nitakuwa simzungumzii mtu mwenye uhai. Lakini ninaposema huyo, ninazungumzia kitu chenye uhai. Kwa hiyo haya maandiko yanasema hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Maandiko yanasema wazi kabisa. Kwa hiyo yanamzungumzia Yesu Kristo, yanamzungumzia yeye ambaye ni nafsi ya pili Ya utatu wa Mungu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa yale mafundisho ambayo ninayafundisha kila wiki pale kwenye group la Miguuni pa Yesu, utakuwa umeshanisikia baadhi ya vitu ambavyo ninavisema, maana niko kwenye mlolongo huo wa kufundisha sasa uungu wa Kristo. Kwa hiyo imegongana vizuri sana na tukio hili muhimu la kutazama jinsi ambavyo Mungu alichukua mwili akashuka. Maana kimsingi tunapozungumzia kuzaliwa kwa Yesu, tunazungumzia incarnation, tunazungumzia swala la Yesu ambaye ni Mungu kuchukua mwili na kuja kukaa kwetu kupitia kwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunasema alishushwa, alijishusha, alijinyenyekeza kwa sababu kwa asili yeye hakuwa mwanadamu, alikuwa Mungu. Biblia inamtaja kuwa ni Mungu. Biblia inamsema kwamba ni Mungu. Hata imemtaja kwamba pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kwa maana ya kwamba kwa kuwa ni Mungu alihusika pia kwenye kazi ya uumbaji. Nitasoma maandiko machache kidogo baadaye ninapozungumzia evidences, ninapozungumzia zile uthibitisho ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Alihusika katika uumbaji. Kazi ya uumbaji ilimhusu yeye pia kwa sababu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tena amesema kwamba ndani yake ndimo kuna uzima wa watu. Hakuna anayeweza kutajwa namna hiyo isipokuwa Mungu. Maana hakuna mwanadamu ambaye anao uzima wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu ambaye uzima wa watu umo ndani yake. Yeye ndiye anayetoa uzima kwa sababu ndicho chanzo cha uzima wa mwanadamu. Ndiye muumbaji wa wanadamu na ndiye aliyeishika pumzi ya mwanadamu na ndiye anayesustain, anayetunza wanadamu, anayetunza uhai wao. Ndio maana mwanadamu inapofikia mahali pa kuondoka anaweza akapambana sana asiondoke, lakini huwa haiwezekani. Ikishafikia saa ya kuondoka, mtafanya kila mnaloweza. Mtapeleka India, mtapeleka China, mtapeleka Marekani, mtaweka mashine za kupumulia, mtapampu hewa kwenye kifua anapokuwa anataka kukatika. Lakini kama saa imefika ya mwenye uzima kuchukua uzima wake, hakuna kinachoweza kufanyika ili kuzuia uzima huo usiondoke. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha uzima, ni Mungu. Maandiko hapa yanamtaja Yesu kwamba ndani yake ndimo ulikuwemo uzima wa watu. Amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunazungumzia ukweli kwamba Yesu ni Mungu. Kabla hatujazungumzia ilikuwaje akanyenyekeza akashuka, tufahamu alinyenyekeza kutokea wapi. Wapo watu ambao wangependa sana kutuaminisha kwamba Yesu si Mungu. Wengi mnafahamu hilo. Katika ubishi mkubwa unaoendelea katika anga za kidini duniani ni kutafuta kuthibitisha ya kwamba Yesu hakuwa Mungu, Yesu si Mungu. Kwa hiyo kuna mafundisho yanayotembea ya wazi kabisa, sio tu kwa wale ambao hawauamini Ukristo. Zamani kulitokea hata watu ambao walijitamka kwamba ni Wakristo, lakini wakaanza kusema Yesu hakuwa Mungu, alikuwa tu mtu mwema, alikuwa tu nabii. Mahali fulani kwenye Mathayo, Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu hunisema kuwa mimi ni nani? Wanamjibuje? Wengine husema wewe ni nabii, mmoja wapo wa manabii. Wengine husema wewe ni Elia. Wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji. Alikuwa anawauliza wanafunzi wake, watu hunisema mimi kuwa ni nani? Akawageuzia swali. Maana isingekuwa na faida wao kufahamu tu kwamba watu wanamsema Yesu kuwa ni nani.
Akasema, na ninyi je, mwaninenaje mimi? Mwaninena kuwa mimi ni nani? Wewe unamnena Yesu kuwa ni nani? Petro haraka sana akaibuka akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Masihi. Alafu Yesu akamwambia, una heri wewe Petro, maana jambo hilo damu na nyama havikukufunulia. Yaani mwili haukukufunulia. Ina maana jambo hilo umelifunuliwa kutoka mbinguni, umelifunuliwa na Mungu ya kwamba mimi ndiye Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine Yesu alipokuwa amesimama mbele ya kuhani mkuu akiwa ameshtakiwa kwamba anakufuru, kuhani mkuu anauliza, anamwambia, anamwambia na kuapiza, uniambie, je, wewe ni mwana wa Mungu? Yesu akamwambia, wewe umesema, wewe umenena. Ni kama anasema exactly, yani hivyo ulivyosema ndivyo ilivyo. Sasa ukitaka kujua ni kweli kwamba alikuwa anasema mlichokisema ndicho kilicho kweli, baada ya kusema hayo Wayahudi wakakasirika, wakaanza kusema, mmemsikia wenyewe, tunahitaji ushahidi gani mwingine? Tunahitaji nini kingine kututhibitishia? Amekufuru, amekufuru. Maana kwa kusema yeye ni mwana wa Mungu amejifananisha na Mungu. Unaweza ukasoma Mathayo sura ya 3 na Mathayo sura ya 16, ndio utakuta hii habari ambayo ninaizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yohana Mbatizaji ambaye naye anazungumziwa kwenye hii sura ya kwanza ya Injili ya Yohana kuanzia mstari wa 6, yeye anatajwa tu kwamba palitokea mtu, ili watu wasije wakamchanganya. Palitokea mtu. Ngoja niyasome haya maandiko tena. Mstari wa 6 anasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo, mstari wa 8 wa muhimu sana, hakuwa ile nuru, bali alikuja aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hiyo huyu Yohana Mbatizaji, pamoja na kwamba na yeye anajulikana kwamba alikuwa ni mtu mkuu, tena aliyetumwa kutoka mbinguni, kama ambavyo na Yesu Kristo alitumwa kutoka mbinguni, Yohana Mbatizaji naye alitumwa kutoka mbinguni. Tofauti ni kwamba huyu Yohana Mbatizaji hakuwa hiyo nuru yenyewe ambayo anaishuhudia. Anasema yeye alitumwa tu ili awe mshuhudiaji wa ile nuru. Baadaye na yeye anapoulizwa na watu, wewe ni nani? Ukienda sura za mbele kidogo, watu wanamuuliza, wewe ni nani? Wewe Yohana Mbatizaji, wewe ni nani? Anasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Anakataa wanapotaka aseme kwamba yeye ndio Masihi. Anasema hapana, mimi ni sauti tu ya mtu aliaye nyikani asemaye itengenezeni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi ni mtangulizi tu. Anapoendelea mbele kidogo anasema yupo ajaye nyuma yangu ambaye ni mkuu kuliko mimi, ambaye hata gidamu kamba za viatu vyake sina uwezo mimi wa kuvilegeza, kwa sababu yeye ni mkuu. Na mahali pengine wanafunzi wake wanapotaka, anapowaambia waende wamfuate na wanamhoji maswali, anawaambia imenipasa mimi kushuka, kupungua, ili yeye afanye nini?
aongezeke. Kwa nini? Kwa sababu yeye Yohana alijitambua, Yohana Mbatizaji alijitambua kwamba yeye ni mtangulizi tu wa yule ambaye ndiye mwenye uzima wa watu, ndiye mwenye uhai wa watu, ndiye mwenye nuru ya watu, ambaye ni Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wafilipi sura ya 5. Naomba tuende pale tusome. Kumbuka tunatafuta kujua kwa nini tunasema alijinyenyekeza. Alinyenyekeza kutoka wapi? Na tumesema leo tutatazama tu ukweli kwamba yeye ni Mungu. Ndipo tuelewe tunapozungumzia habari za kujinyenyekeza kwake. Wafilipi sura ya 2, samahani. Nimesema sura ya ngapi? Oh. Nafikiri watu walianza kusema mchungaji. Ni kama mwinjilisti alivyokuwa anasema, mwinjilisti Nshati, kwamba mtu anaambiwa afungue Waefeso, unamkuta yuko kwenye Nahumu ametulia, anasubiri usome andiko kwenye Nahumu. Hapana, ni Wafilipi sura ya 2. Nitasoma hapo, nitaanzia mstari wa kwanza, lakini nimelenga mistari ya chini kidogo pale, mstari pengine kuanzia wa 5 mpaka mstari wa 8, au mistari ya hapo katikati, mstari wa 6 na wa 7. Lakini nitaanzia mstari wa kwanza ili uweze kupata ile context, muktadha. Nasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mmoja na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yani he had the nature of God, the very nature of God. Alikuwa yuna namna ya Mungu. Ngoja nirudie mstari huu wa 5 vizuri. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Naomba niutazame zaidi au nilenge zaidi mstari wa 6. Mstari wa 6 unasemaje? Ambaye yeye, yani Yesu Kristo, mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza hapa? Doksa, hebu soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema, who being in very nature God, did not consider equality with God.
Rudia kale ka kipande mpaka hapo, did not consider equality with God.
Who being in very nature God, did not consider equality with God.
Who being in very nature God. Unajua Kiswahili unaweza kusema kama kimepoza namna fulani hivi. Inaposema tu yuna namna ya Mungu, unaweza kufikiri ni namna fulani hivi ya kujifanya fanya. Ukisoma kwenye tafsiri hiyo ya Kiingereza nasema he was in very nature God. Hapo anasema he did not consider equality with God. Maana ni kwamba alikuwa sawa na Mungu. Equality, sawa na Mungu.
Na alikuwa na nature, asili ya Mungu. Ndio maana hapo mwanzo tunaposoma kwenye hicho kitabu cha Injili ya Yohana, haposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema alikuwa na nature ya Mungu au namna ya Mungu, tunaweza kulazimika kuingia kwenye somo jingine ambalo linazungumzia hivi sifa za Mungu ni zipi. Naweza kukutajia kwa haraka tu chache. Kwa hiyo tunaposema Mungu, ni kitu gani kinachomtenganisha, kinachomtofautisha, kinachomfanya ajulikane ni Mungu? Cha kwanza tunasema ni Mungu aliyeko mahali pote. Sijazipanga kwa mtiririko kwamba hii ndio kubwa zaidi. Yupo mahali pote. Hiyo ni sifa ambayo kiumbe cha kawaida chenye mipaka ya mwili hakiwezi kuwa nayo. Lakini yeye kwa sababu ni roho, yupo mahali pote. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni Mungu, tunamaanisha ana sifa hiyo hiyo ya kuwepo mahali pote. Tunaposema pia kwamba Yesu ni Mungu, tunaamini sasa, tunafahamu ya kwamba anayo sifa ya Mungu ya kujua yote. Omniscient. Ya kwanza ni omnipresent, yuko mahali pote. Omniscient, anajua yote. Unaweza ukasoma Zaburi ya 119. Kuna mistari pale ambayo inanifurahisha sana inayosema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Ukiendelea mistari mbele zaidi, nafikia mahali pa kusema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Anasema mimi hata ningeenda mpaka nijifiche kuzimu, huko nako mkono wako unafika. Mahali pengine hapo hapo kwenye Zaburi ya 119 nasema, hata ningesema giza litanisitiri, giza litanificha, anasema haiwezekani, kwa maana kwako wewe Bwana giza ni sawa na mchana mweupe. Ulishawahi kuona mtoto anajificha? Mtoto mdogo, wale wadogo kabisa wanajificha, mchezo wa kujificha, alafu anajificha kwako wewe mtu mzima. Unajua anaweza kaja akajificha hapa nyuma hii madhabahu, halafu naamini kwamba huko uliko humuoni. Na mara nyingi sana wanajificha uso. Sisi kwa tumecheza hiyo michezo, si ndio? Nani amecheza mchezo wa kujificha? Nani ameshacheza kombolela? Enzi za kombolela. Tunajificha kweli kweli. Katika utoto wetu ilikuwa inawezekana kujificha kwa watoto wenzetu, lakini unakuta mtu amejificha kama hii hapa ndio hapa anajificha, amejificha. Hii hapa si mkiangalia huku hamnioni. Ni mlioko nyie hapa hamnioni, si ndio? Anakuja anajificha hapa hivi. Hapa anajua humuoni. Maana yeye anaamini kujificha ni kuficha tu uso. Mara nyingi huwa tunajificha kwa Mungu, tunaamini tumejificha eti umefanya siri kwa Mungu, tumemfanyia Mungu siri. Mwandishi wa Zaburi anasema, Bwana, hata ningejificha gizani, kwako wewe giza ni mchana kweupe, ni nuru nyeupe kabisa. Nataka upate picha ya unafanya jambo ukiwa unaamini hakuna anayekuona, halafu unagundua kuna mtu anakuona. Wewe unajisikiaje? Yaani umefanya lile ambalo kwa hakika hutaki mtu akuone, alafu unagundua kuna mtu anakuona. Mama mmoja aliaibika sana maskini. Akaambiwa na mganga wa kienyeji, sijui alidanganyika vipi, maana alikuwa ameokoka. Akaamua kumlinda mtu fulani wa karibu naye kwa njia ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji akamwambia mchana kweupe aende akavue nguo njia panda, na dawa alizompa zimeshamficha, watu hawatamuona. Wewe unaweza kaenda?
Peupe pale, lakini mganga amekwambia nimekupa dawa ambazo pamoja na kwamba utakuwa umevua nguo hapo, watu watakuwa hawakuoni kwa jinsi ambavyo dawa zangu zina nguvu. Akaenda mama wa watu, akaanza kuzichambua moja moja, njia panda, kweupe, jua linawaka. Nataka upate picha kama ni wewe hapo, yani akili ikujie. Kazichambua moja moja mpaka akazimaliza. Ndipo akagundua watu wanamkusanyikia. Sasa mbona watu wananishangaa? Lakini mbona niliambiwa kwamba nitakuwa sionekani? Ndio anagundua kumbe naonekana maskini, ndio akimbia na nguo zake kwenda kuvaa. Fikiria mtu mzima kilichokupata katika mazingira hayo. Sasa mjue tunaposema Mungu ni Mungu anayejua yote, ndivyo tunavyoonekana mbele zake pale tunapofikiri kwamba tumejificha. Ndivyo tunavyoonekana mbele zake tunapofikiri kwamba tumefanya jambo la sirini, kwa sababu Mungu anajua yote. Kwa hiyo sifa hiyo ya Mungu Yesu anayo. Tunaposema yeye ni Mungu, tunasema anajua yote, anaona yote, yupo mahali pote, lakini pia tunasema anazo nguvu zote, all powerful, omnipotent. Anazo nguvu zote. Na kwa kuwa anazo nguvu zote, tunao ujasiri wa kumwamini kwamba anaweza kufanya lolote. Tena ana sifa nyingine inayoitwa sifa ya kutokubadilika, immutable. Biblia inamtaja kwamba yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Habadiliki badiliki. Maandiko yanamsema kwamba kwake yeye hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Hakuna kugeuka geuka kama kivuli. Maana kivuli jua ikiwa upande huu kinahama, likiwa upande huu kinahama. Yesu hayuko hivyo kwa sababu ni Mungu. Ni wa milele. Mahali pengine Biblia inamtaja, inasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naweza kuzisema nyingi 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 kwamba ni Mungu wa rehema, kwamba ni Mungu wa upendo. Maandiko kwenye Isaya yanamtaja kwamba ni Baba wa milele. Yesu kwa kuwa ni Mungu. Amina. Amina. Lakini dunia ingetamani ituthibitishie ya kwamba yeye sio Mungu. Dunia ingetamani ituambie ni mtu mwema aliyewahi tu kuja duniani akafanya mambo mema. Dunia ingetamani ituthibitishie ya kwamba hana mfanano wowote na Mungu, ni mwanadamu wa kawaida. Tena huwa wanatumia sifa nzuri sana. Wanasema hakuwa Mungu yule, angekuwa Mungu asingekufa, maana Mungu ni roho, hafi. Ni kweli, lakini kesho tutakapokuja kwenye semina siku yetu ya pili, tutasema ni kwa nini iliwezekana kumuua. Leo tunasema ni Mungu, kesho tutasema ni kwa nini iliwezekana kumuua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni kwa nini iliwezekana kufa? Ndiyo maana ya Christmas. Ndiyo maana ya kuzaliwa kwake. Yeye hapo mwanzo alikuwa sawa na Mungu. He was in very nature God. Lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kung'ang'ania. Ina maana alikuwa sawa na Mungu kwa nature. Amina. Ninataka sisi Wakristo tujifunze kuitetea na kuilinda imani yetu tukiwa na ufahamu. Tusiwe watu tu ambao tunaimba amen haleluya, lakini inapokuja kwenye kuchimbua vilindi Vya imani yetu tukakutwa tuko zero. Mfahamu Yesu ni nani? Ni Mungu. Amen. Na mtu asiwahi kukudanganya akampunguza Yesu wako. Lakini naomba tuangalie andiko moja la mwisho. Wagalatia sura ya 4. Hili tutairudia tena kulisoma kesho kwa sababu linahusiana zaidi na Yesu kuja duniani. Wagalatia 4 mstari wa 4 na mstari wa 5, lakini nitaanzia mstari wa kwanza. Sura ya 4 ya Wagalatia mstari ni wa 4 na wa 5, lakini nitaanzia mstari wa kwanza kwa ajili ya ufahamu. Ninyi mnanifahamu kwamba mimi ni uhubiri wangu ni expositor. Lakini leo nimeenda kwa kuitazama zaidi topic ya au mada ya Yesu ni Mungu. Kwa hiyo usishangae sana uliyezoea kuniona ninafanya exposition. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Nataka ulishike hili neno, wakati ulioamriwa na baba, kwamba mtoto siku zote anapokuwa ni mdogo, mrithi wakati wote anapokuwa ni mdogo anakuwa ni sawa na mtumwa, na anakuwa chini ya usimamizi mpaka majira yale ambayo yameamriwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wazazi makini huwa hawaandiki urithi halafu wakauweka wazi kwa mtoto akiwa bado mdogo. Wanamwacha akue, na mara nyingi baba akishaondoka inasomwa ule wosia ili kwa warithi waweze kupata haki zao. Sasa anasema hapa, anatumia mfano kwamba hata kama warithi wa kawaida tu kibinadamu wanapokuwa bado ni wadogo wanakuwa chini ya usimamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi majira au wakati ulioamriwa na baba yake. Kadhalika anasema na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Sema utimilifu wa wakati. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Naomba uangalie neno lile mwanawe lina herufi kubwa ya kwanza, ikimaanisha sio mwana wa kawaida, sio mwana kama tulivyo sisi, ni mwana ambaye ni Mungu. Anasema hata wakati ulipowadia, utimilifu wa wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi ya wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari ule wa 4 unaizungumzia hali ya Mungu kumleta mwana ambaye ni Mungu. Lakini mstari wa 5 unazungumzia ni nini kilitokea. Ni ili sisi ambao tulikuwa wana au watoto ambao hatujaweza kurithishwa tuweze sasa kuwa adapted, kufikia hatua, kupandishwa kuingia kwenye hatua ya kuwa warithi. Kumbuka tunazungumzia nini? Alinyenyekea ili tuinuliwe. Tutakapokuwa tunalizungumzia hili kesho, tutaangalia tena huu mstari wa 5 kwamba kule kuja kwake ndio kuliko tupa sisi hadhi ya kutoka kwenye hali ya kuwa watoto ambao hawana uwezo wa kurithi kufanyika kuwa wana wa Mungu wenye uwezo wa kurithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliyetumwa kulifanya hilo sio mwanadamu. Aliyetumwa kulileta hilo sio nabii wa kawaida. Ni kweli Yesu tunaweza kumtambua kama nabii, lakini hakuwa nabii tu. Ni kweli tunaweza tukamtambua kama mtu mwema, lakini hakuwa mtu mwema tu. Alikuwa zaidi ya Elia, alikuwa zaidi ya Yohana Mbatizaji, Alikuwa zaidi ya nabii, alikuwa zaidi ya mtume. Yesu ni Mungu. Tangu mwanzo alikuwa Mungu. Biblia inamtambua hivyo. Kwa hiyo anapokuja duniani ni hatua nyingine kabisa kihistoria inatokea. Na ndio maana tuna sababu ya kusherehekea. Amina. Tuna sababu ya kusherehekea kwa sababu jambo linalotokea pale anapozaliwa ni jambo la kihistoria la kugeuza historia ya mwanadamu. Ni tukio la Mungu kushuka duniani. Naomba kama umeandaa pale nyumbani kwako vitambaa vyeupe na mdoli umeufunika, ukautengenezea kigodoro, ukaulaza pale, ukaufunika na vitambaa, halafu ukauwekea na ndama na kondoo wanakula, nenda kaviondoe tu. Maana hatusherehekei mtoto, tunamsherehekea Mungu ambaye siku moja aliamua kuvaa mwili. Tunamsherehekea Mungu mwenye nguvu. Tunamsherehekea Baba wa milele. Tunamsherehekea Mfalme wa amani. Tunamsherehekea yeye ambaye ufalme uko mabegani pake. Tunamsherehekea yeye ambaye kwa asili ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsherehekea yeye ambaye kuja kwake kuliandika historia duniani. Huwa tunadanganywa sana. Ngoja nikusomee kitu hapa. Ngoja nikusomee kitu hapa. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kama uko pale uniruhusu nisome. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi. Huyu ni nabii Isaya anaandika miaka 100 kadhaa kabla ya Yesu kuja duniani. Kabla ya Yesu kuzaliwa duniani. Anaandika Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Jamani, huyo ni mtoto? Jamani, hicho ni kichanga tu tunachokisherehekea. Tunaweza tukasema Yesu alizaliwa na utu uzima wake ndani. Ni kweli kwamba alizaliwa katika hali ya ubinadamu kupitia tumbo la Mariamu, akawa mtoto mchanga, akakua kama kawaida kama mwanadamu. Tutalitazama hili kesho. Na maandiko yanaonyesha kwamba alikuwa katika mwili, katika maarifa na katika kila kitu ambacho mwanadamu wa kawaida anakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakubaki kuwa mtoto ambaye tunapaswa kumsherehekea leo kama mtoto. Hatimaye baada ya miaka 30 ya kuishi duniani, anawaita wanafunzi, anatembea nao, anawafundisha kazi. Miaka 3 baadaye anawaacha duniani, yeye anakwenda msalabani, anakufa, analitimiza lile ambalo lilisababisha siku moja akubali kuuacha utukufu, kuiacha mbingu, kuchukua mwili. Analikamilishia msalabani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na anapotwaliwa kutoka pale anapelekwa kaburini. Kaburi haliwezi kumkamata kwa sababu ni Mungu, sio mtoto tu aliyezaliwa, ni Mungu. Kwa hiyo kaburi halina uwezo wa kumkamata, linamtema siku ya tatu. Haleluya! Na kwa sababu ni Mungu, ananyanyuka watu wakiwa wanamtazama, wingu linampokea. Kwa sababu ni Mungu, sio mwanadamu wa kawaida aliyezaliwa, Sio kitoto kichanga kinacholia tu, ni Mungu ambaye ameamua kuchukua mwili aje duniani kwa ajili ya makusudi maalum ambayo tutayatazama tunapoendelea na semina hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninataka nikutie moyo wewe Mkristo mwenzangu. Hebu tembea kifua mbele. Wakati mwingine tunanyongea, wakati mwingine tunajiinamia, tunajiona ni watu wadhaifu tunapotupiwa mashutumu, tunapofanyiwa mambo magumu, tunapopoteza mambo mwelekeo katika maeneo fulani, tunapopitia maumivu. Wakati mwingine tunajiona ni watu wanyonge, lakini nikwambie wewe sio mnyonge, kwa sababu yule aliyeamua kushuka ili aje akukomboe ni Mungu mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, lakini aliamua kujishusha, kujinyenyekeza ili wewe ukuzwe. Aliamua kujipunguza, aliamua kuiacha ile ambayo ndio utukufu wake wa asili ili wewe ufanye nini? Uinuliwe, uuvikwe huo utukufu. Haleluya! Usikae kinyonge. Yaani Christmas hii sherekea kama hujawahi kusherehekea tena. Sherekea kama hujawahi kufanya nini? Kusherehekea tena. Maana hii imekuja kama kumbukumbu kwako kwamba ninayemsherehekea huyu aliyezaliwa ni Mungu, lakini alishuka ili mimi niinuliwe pamoja naye. Alishuka ili mimi niketishwe pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu. Alishuka ili mimi niweze kurithi pamoja naye. Alishuka ili mimi nifanywe mwana pamoja naye. Alishuka ili mimi nisiwe mnyonge tena, lakini ni Mungu. Amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka niishie hapa siku ya leo. Nataka niishie hapa siku ya leo. Nikupe nafasi ya kwenda kupumzika. Kesho uje tena saa 10 tutazame sehemu ya pili ya somo letu. Unaweza kusimama pale ulipo, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tumwambie Bwana asante kwa sababu kumbe wewe ambaye ni Mungu uliamua tu kwamba using'ang'anie kukaa kwenye hiyo sifa yako, kwamba using'ang'anie kukaa kwenye huo utukufu wako, lakini wewe ni mtukufu, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu. Amina. Hebu tuende mbele za Mungu kwa pamoja.